Tunahitaji uchaguzi huru na haki, ndicho tunachokihitaji. Samia asimame hapa, Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90, wananchi muamue. Ndicho tunachokipigania. Hatuna ugomvi na mtu, ndicho tunachokihitaji. Mimi nakimbiaje uchaguzi mimi? Mimi nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi. Nakimbiaje? Nakimbiaje mimi uchaguzi? Nimekuwa mbunge kabla hata sina mwanamke. Nakimbiaje uchaguzi mimi? Mimi najua utamu wa bunge. Mimi sio mbunge takataka kama huyu hapa. Mimi ni mbunge mwenye akili anayesoma na anayejua. Na mnajua nikiwa bungeni tumejenga hoja nyingi. Tukiwa bungeni mwaka 2017, wakati serikali inaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, mimi nilimwambia Rais Magufuli, nenda kwenye YouTube, nikamwambia Rais Magufuli, tuna chuma hapa. Tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma hapa. Tuna chuma Mchuchuma na Liganga pale, mlima wa chuma Liganga. Tujenge kile kiwanda. Kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000 direct employment. Hao ni ajira ya moja kwa 60,000. Mind you, tangu uhuru mpaka sasa serikali ya CCM imeajiri watu 520,000. Kile kiwanda kilikuwa kinaajiri 11% ya Watanzania wote walioajiriwa na serikali mpaka sasa. Halafu kile kiwanda kilikuwa kinajengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3, bilioni 7.8. Kikachimba chuma miaka 100, tukauzia Kenya, Uganda, pesa inaingia ndani ya nchi. Mabati tukatengeneza ndani ya nchi yetu. Haya mabati haya mnayoona yanaagizwa kutoka nje, yanakuja kukunjwa tu. Hizi shiti sio za kwetu. Wao wanachokuja ni kuweka hiyo mistari na nini basi na kupaka rangi. Lakini tungechimba hapa tini ya kwetu tukachanganya na iron, tukatengeneza bati letu, tukatengeneza chuma. Kile kiwanda kingetoa chuma cha kutengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere SGR. Yaani unamuita Mwarabu unamwambia njoo nijengee bwawa. Shilingi ngapi? Trilioni 5. Sawa. Hizi hapa. Lakini chuma chote nunua hapa. Unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi kwa mkono wa kushoto. Akili, brain. Tuna kamtu haka kanapaka wanja hapa, kanakaa bungeni kanazungumza kuhusu mimi. Mimi wewe ni hadhi yangu wewe. Wewe vipi wewe? Wewe mtoto mrembo wewe unazungumzaje kuhusu mimi? Shenzi kabisa. Bongo kweli. Watu wa Ifakara wana matatizo, anakwenda bungeni anapeleka hoja eti wake wa viongozi wao wanalipwa pension. Takataka kabisa. Tuna matatizo kwa sababu ya aina viongozi tulionao. Huyu anawezaje kujenga hoja kuhusu maisha yenu nyinyi? Naambiwa oh, nchi nzuri, sini. Afisa elimu anawaambia elimu bora. Afisa elimu analipwa mshahara na serikali. Uongo kweli? Anapewa gari na serikali. Uongo kweli? Anapewa nyumba na serikali ili afanye nini? Asimamie ubora wa elimu. Uongo kweli? Alafu yeye mtoto wake asomi kwenye shule anazozisimamia. Inakwambia nini wewe? Neno la Mungu linasema hata wale waovu wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Nani baba mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Sasa una rais anasema ameboresha huduma ya afya, lakini akipiga chafya anaenda kutibiwa Ulaya. Kwa nini asitibiwe kwenye hii afya aliyoboresha? Yeye hapendi afya nzuri. Wabunge wakikohoa tu India. The most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Akili yenu na anaitumia mdhulumaji kuwadhulumu zaidi, na lazima tubadilike. Unakuaje na elimu ambayo watoto wanaenda kufundishwa panzi ana miguu mingapi, wakati Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba tanzanite yetu waondoke nayo? Ndio maana nchi inayouza tanzanite pekee kwa wingi zaidi duniani ni India, wakati tanzanite inapatikana Tanzania. Elimu matope. Baba yake Juma anacheza mpira. Juma, mama yake Juma anapika wali. Juma ameenda sokoni, maswali, mama yake Juma alikuwa anapika nini? Hey. Badala ya kufundisha watoto wetu namna ya kumiliki utaji, tutabadilisha elimu hii. Tutabadilisha hii elimu takataka. Nchi hii sio ya watu wetu kupewa TASAF.
Wazee wetu wanapewa TASAF, wanalimishwa mitaro, wanabeba magogo. Nchi tajiri, uongo kweli? Mbona huyu mbunge mchumba amlimishi mama yake barabara? Kwa nini afanye hivyo? Kwa nini afanye hivyo? Sisi tumesema askari hao wakiritaya na walimu na pension, uongo kweli? Hata mimi nilipokuwa mbunge, niliporitaya nililipwa pension. Na kuna mama hapa ambaye Chadema imemtoa chini akiwa hata hana nyumba, imempa ubunge mara mbili. Leo amejisahau, amehongwa, anaongea ujinga dhidi ya Chadema. Kwanza hakuwa hata na uwezo huo, tulimpandisha sisi. Na nikawaambia nyie, kumbukeni punda aliyembeba Yesu. Alishangiliwa akiwa amembeba Yesu, akafikiri anashangiliwa yeye, kumbe alikuwa anashangiliwa aliyembeba. Aliporudi peke yake alikula mijeledi. Sasa hivi wanakula kuzomewa huko vibaya sana, wameenda bila Chadema kule. Uongo kweli? Kila wanapoenda utafikiri wana kimavi, wanazomewa baraa. Si mnawajua? Si mnawajua? Kila chama cha serikali, chama vibaraka kinaitwaje? Kumbe nyie wajanja kweli. Sisi tumesema kama watumishi wa serikali wakistaafu wanalipwa pension, nani aliyejenga nyumba anayoishi askari? Si fundi au askari alijengea mwenyewe? Nani aliyelima chakula anachokula rais Ikulu? Si mkulima? Nani aliyeendesha gari lililopeleka chakula Dar es Salaam? Si dereva? Nani anayetuchongea kitanda tunalala? Si fundi seremala? Nani anayetubeba kwenye bodaboda? Si dereva bodaboda? Hawa wote wanalitumikia taifa na wanajenga nchi hii. Kila atakayetimiza miaka 60 chini ya utawala wa serikali yetu tutamlipa pension, kwa sababu kila mtu anajenga nchi hii. Kila unachofanya, ukichoma mkaa ni kwa ajili ya kujenga nchi, ukijenga nyumba ni kwa ajili ya kujenga. Tuna uwezo huo. Serikali ya Norway, Holland, nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 41,000, imezalisha horticulture, yani mboga mboga, matunda na maua, wakauza duniani bilioni euro bilioni 124, trilioni 370, ambazo ni bajeti ya serikali ya Tanzania miaka 6. Nchi ambayo ni ndogo kuliko mkoa wenu. Bajeti ya Tanzania miaka 6 kwa matunda, mboga mboga na nini. Sisi hatuwezi. Na sisi tuna bajeti.